Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Riyadh TV, leo tutazizungumzia zile ndoa zilizokuwa batili. Yaani kuna ndoa zinafungwa katika jamii wakizani wao kwamba hizi ndoa zimesihi, ni za kweli, lakini hizi ndoa ni batili. Miongoni mwa ndoa hizi ni ile walii kumwakilisha mtu, baada ya kumwakilisha yule aliyewakilishwa na yeye anamwakilisha mtu mwingine. Yaani walii, baba mtu tujalie, amemwakilisha mtu fulani, halafu na yeye yule aliyewakilishwa anaenda kumwakilisha mtu mwingine. Ndugu yangu wa Kiislamu, elewa ndoa hii haifai na ndoa hii inakuwa ni batili, na endapo mtu itakuwa amefunga ndoa hii, basi ajijue hii ndoa yake haijafaa. Tunapata kuona mfano juzi tu ilitokea hapa, kuna shekhe wetu mmoja, Sheikh Musa Sahim, alienda sehemu kuozesha. Baada ya kufika, amemkuta huyo aliyekuja anasema amewakilishwa na mtu mwingine, wakati huyo mtu alomwakilisha na yeye mwenyewe aliwakilishwa. Kwa hiyo akasema hapa sitofungisha ndoa mpaka aje huyo aliyewakilishwa. Kwa hiyo ndoa hii inakuwa haifai katika jamii. Ya pili, kuozesha ami kabla ya kaka. Yaani kama tunavyojua katika martaba za wale walii, mtu wa mwanzo ni baba. Anapokosekana baba anakuja babu, badala ya babu anakuja kaka, badala ya kaka kuna baadhi ya maulama wanasema anakuja ibnu, yani mtoto wake mwenyewe, wengine wanasema ibnul akhi, mtoto wa kaka. Halafu ndipo mbele anakuja ammi. Lakini kwa vile ammi anajiona yeye ni mkubwa, baba mtu hayupo wala babu yupo kaka, basi ammi anajiona yeye mkubwa, anaona bora aozeshe yeye na amwache yule kaka mtu. Basi tunasema endapo mtu ataozeshwa na ami yake wakati kaka yake yupo, basi ndoa hii inakuwa ni batili na haijasihi, na endapo wakikaa yule mke na mume itakuwa wanazini. Kwa hiyo ami asichukue kwamba yeye ni ukubwa, kwamba yeye ndo anajua kila kitu, akasema anampiku au anachukua nafasi ya kaka, haiwezekani. Labda huyu kaka ampe idhini yule ami aozeshe, kwa hiyo amwakilishe. Kwa hiyo ndoa hii endapo ami ataozesha na kaka yupo, bila ya kaka kutoa idhini, basi ndoa hii inakuwa ni batili. Ndoa ya aina tatu, kuozeshwa wakati mwanamke hajaachwa. Yaani tunatoa mfano, mwanamke bado hajaachwa, lakini mitaani watu wanasema, kuna baadhi ya kauli tunazisikia mtaani, mwanamke akikaa na mumewe mbali kishatimia miezi 6 tu, basi mwanamke huyu anakuwa ameshaachika. Haya ni maneno ya mtaani, lakini tunasema mwanamke huyu anakuwa hajaachwa. Ili aachwe, manake lazima aende katika sheria za Kiislamu, aende kwa kadhi aelezee. Lakini kwa yale maneno tu ambayo watu wanayasema, basi mwanamke huyu anakuwa hajaachwa. Basi akiozeshwa hapa kwa sababu wazazi au kwa sababu ya watu wamesema tu ameachika, basi tunasema mtu huyu atakuwa hajaachika, na vile vile hii ndoa itakuwa haisihi. Vile vile kuozeshwa mwanamke ambaye ni mke wa mtu, yaani mwanamke ameachwa, amekaa eda, kabla ya kumaliza eda yake huyu mwanamke mwanamme anamrudia, anamwambia mimi nimekurudia, lakini mwanamke anaambia a, mimi sikutaki tena. Hapa tunasema mwanamke hana hiari ya kuchagua anamtaka hamtaki, mazali amerudiwa, basi huyu anakuwa ni mke, kwa hiyo lazima arudi kwa mumewe. Endapo ataozeshwa mtu mwingine kwa sababu yeye hamtaki tena, basi hapa itakuwa hii ndoa mpya itakuwa ni batili. Vile vile kumwozesha mwanamke ambaye ndoa yake imevunjwa bila ya utaratibu maalum. Yaani mfano mwanamke anapata matatizo kwenye nyumba, mumewe anamtesa, halafu wakaja wazazi wake wakakaa wakasema kwa mambo haya anayofanya huyu mume, basi huyu mwanamke tunasema ameshaachwa. Mazali hatujenda kwa kadhi, hatujafuata sheria, basi tunasema hii ndoa haijavunjika. Kwa hiyo akiozeshwa mwanamke huyu, basi ndoa hii vile vile inakuwa haisihi. Na vile vile kuna baadhi ya wazee wanakuwa wanatoa talaka wao. Yaani mwanamke ameolewa, yule mkwewe yule Basi anaona yeye ndiyo ana haki ya kutoa talaka. Tunasema hapa hamna talaka. Ili talaka isii ni lazima aitoe yule mume mwenyewe. Vile vile ndoa ambayo haisihi ni ile ndoa ambayo mtoto wa nje ya ndoa anaozeshwa na baba yake. Yaani tunajua kwamba huyu mtoto ni nje ya ndoa. Kivipi ajeozeshwa na baba yake? Inawezekana huyu mtoto wa nje ya ndoa anaolewa na mtu ambaye ni tajiri. Kwa hiyo yule baba wa nje ya ndoa anataka ajione kwamba ndo mimi ndo kila kitu nionekane, basi atavaa suti yake nzuri, ataenda kumwozesha. Endapo atamuozesha huyu, basi tunasema hii ndoa itakuwa sio ndoa na itakuwa wao wanaendelea kuzini tu. Na vile vile wali, yani mfano harusi ni muda saa 10, bwana harusi hajafika, lakini sisi tunasema kwa vile anachelewa, basi sisi atachukua mtu mwingine, yani ataolewa yule mwanamke na mtu mwingine, tunamuozesha, yani tunamwakilisha mtu. Wakati huyu wali au huyu anayeoa wala hajamwakilisha mtu fulani. Kwa hiyo hapa endapo tutamuozesha, basi tunasema ndoa hii itakuwa haisihi. Kwa hiyo hizi ndoa katika jamii zipo nyingi tu ambazo hazisihi, lakini bila ya watu kujua wao wanafanya mambo haya. Na labda tumalizie ndoa ya mwisho ambayo haisihi. Endapo yule anayetaka kuoa amepata dharura akamwakilisha mtu akamwolee, basi pale alipofika kuoa yule shehe, ima kwa kusahau au kwa kukosa elimu, maanake kuna baadhi ya mashehe hatuna elimu tunafanya tu, basi anamwambia nimekuozesha mtu fulani kwa mahari ya kiasi fulani, wakati asili amwambie nimekuozesha au nimemuozesha mtu fulani, kama wewe ni walii tu umewakilishwa, kama wewe ni wakala, nimemuozesha mtu fulani, lakini anaambia nimekuozesha. Kwa hiyo hapa tunasema hii ndoa inakuwa ni batili na haifai katika jamii. Kwa hiyo tuachane na ndoa hizi ili Allah atujalie kila la kheri. Na jambo la ndoa ni jambo la muhimu sana. Endapo mtu atakosea katika ndoa, basi mambo yote atakuwa pia ameshayakosea, kwa sababu ndani yake patapatikana watoto, nasabu. Kwa hiyo itakuwa yote hii haifai. Na endapo itatokea ndoa hizi, basi natakiwa itenganishwe mara moja, ili watu wafunge ndoa iliyokuwa sahihi. Wanaktafi bihadha alqadar, wassalamu alaikum, shukran lakum.